Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ambaye hivi sasa yuko mahakamani alipeana majukumu kwa serikali kuu katika ikulu ya Nairobi, ambapo katika makubaliano hayo yaliyoshuhudiwa na Rais Uhuru Kenyatta na spika wa Senate Ken Lusaka, gavana huyo na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa walitia saini makubaliano hayo kulingana na kipengee cha 187 cha katiba. Na kukueleza tu kidogo kipengee hicho kinasemaje, inasema tu kuwa serikali kuu sasa itasimamia afya naam, yale majukumu ambayo serikali kuu iko nayo ni kwamba serikali itasimamia afya, uchukuzi, ujenzi pamoja na mipango ya maendeleo ya kaunti. Kipengee hicho cha katiba 187 kinasema kuwa kinaruhusu kuhamishwa kwa majukumu kutoka ngazi moja ya serikali hadi nyingine iwapo majukumu yanaweza kutekelezwa kwa njia bora zaidi. Naam, na iwapo kuhamishwa kwa majukumu hayo hakutazuiwa na sheria inayosimamia utekelezwaji wake. Aidha, majukumu hayo yanapohamishwa, mikakati itawekwa kuhakikisha kuwa rasilimali za kusimamia majukumu hayo pia zinahamishwa na utekelezwaji wa majukumu hayo kikatiba yatakuwa na serikali iliyotwikwa majukumu hayo. Mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua na mwanasheria mkuu Paul Kihara walikuwepo wakati wa kusaini mkataba huo katika ikulu ya Nairobi. Kama nilivyokuarifu, tuko naye hapa wakili Elias Mutuma. Asante sana kwa kuungana nasi. Swali la kwanza ambalo wengi wanajiuliza, sasa haya yote yanamaanisha nini? Kuwa Gavana Sonko hana majukumu mengine yote ama kuna yale machache ambayo yamebakishiwa? Ni yapi?
Asante sana. Niseme hivi kwanza, madhumuni na kusudi la ugatuzi ni kuleta huduma karibu na mwananchi, kumletea mahali yuko pale nyumbani kwake. Na wakati unapohamisha majukumu fulani kutoka kwa kaunti kupeleka kwa serikali kuu, swali ni je, umeleta zile huduma karibu ama umezipeleka mbali? Kwa maoni yangu umepeleka mbali kidogo. Kwa hivyo haiambatani na spirit ya katiba. Wacha tuelewe la kwanza. Lakini katiba imeruhusu kama utekelezaji wa huduma fulani utakuwa bora katika ngazi moja ya serikali, basi katiba imeruhusu katika kipengee cha 187 kuhamisha hizo huduma kutoka kwa serikali moja au nyingine. Hilo ndio lilifanyika jana. Sasa swali kuu ni kwamba inasema kutakuwa na mkataba kati ya serikali. Sasa serikali ni nani? Tuliona kuna serikali kuu ambayo ilikuwa imeongozwa na Uhuru Kenyatta. Tumemwona waziri ambaye anasimamia mambo ya ugatuzi, tumemwona mwanasheria mkuu, tumemwona Solicitor General wakiwa pale. Upande wa Sonko hatukuona mtu mwingine, tulimuona peke yake. Je, Sonko ni serikali ama sio serikali?
Na pia kuna hili swali kwamba Sonko tayari ana matatizo yake kotini kuwa pia alizuiwa, kuna yale masharti yaliyotolewa ya yeye kuweza kupata dhamana kuwa hata asikaribie ile afisi, maana hiyo afisi ni sehemu ya uchunguzi.
Kabisa. Kabisa.
Je, alikuwa na mamlaka ya kutia saini mkataba kama huo?
Sasa kulingana na mimi na vile ambavyo mahakama ilisema, haikumzuia kutekeleza majukumu yake kama gavana, wala haikumtoa katika ofisi yake. Ilimzuia yeye asiingie ofisini mwake, ndiye asikuje kuitafiriana na ushahidi pale. Kwa hivyo anaweza tekeleza majukumu yake, na kujitetea kwake atasema ya kwamba angalieni, mahakama imenizuia kutekeleza majukumu zangu. Hili jambo lilikuwa la kupeana yale majukumu ambayo siwezi yatekeleza. Kwa hivyo sijaingilia ule uamuzi wa mahakama. Nimeufanya uwe na nguvu zaidi kwa sababu nimesema sasa nimekubali, nimekubali ya kwamba sina nguvu na nimepeana zile mamlaka. Kwa hivyo kulingana na mimi si ati amekiuka yale masharti, ameyatia nguvu zaidi kwa kupeana nguvu ambazo hangeweza kutekeleza kikatiba.
Sasa majukumu haya kama ya afya, uchukuzi, ujenzi, mipango na mambo mengine inamaanisha nini kwa wale mawaziri wa kaunti ambao walikuwa wanasimamia idara hizi?
Tuelewe kuna wale mawaziri ambao walikuwa wamesimamia hizi idara ambao walikuwa appointed ama wamechaguliwa direct na governor. Wale sasa hawana kazi, wacha tuseme ukweli. Wale watu ambao wako na kazi ni wale ambao wafanyikazi ambao wameajiriwa na Public Service Board. Hao wamelindwa kikatiba na wamelindwa na sheria za employment. Lakini mtu yeyote ambaye alikuwa amechaguliwa Na Gavana Sonko directly hawezi endelea kufanya kazi. Kwa sababu gani? Serikali kuu iko na mikakati yake, iko na idara zake tofauti za kutekeleza zile huduma. Hawawezi sasa shughulika na zile huduma wakitumia serikali kuu na wafanyikazi wa serikali kuu, na pia watumie wale wengine ambao wameapointiwa na Gavana Sonko. Itakuwa ni duplication of roles. Na mwananchi pia tunatarajia kwamba hatutalipa mishahara mara mbili. Tunamlipa waziri ambaye amechaguliwa na Sonko na tunamlipa pia mkurugenzi wa idara ambaye amechaguliwa na serikali kuu. Kwa hivyo kulingana na mimi, wale ni watu ambao sasa hawana kazi kabisa.
Na Sonko mwenyewe kuna matarajio kuwa wiki inayokuja kutakuwa na ule mswada wa nadhani ni hoja ya kumbandua katika bunge la kaunti ya Nairobi. Sasa je, wakati ambapo tayari ameshapeana majukumu, itakuwa rahisi kwake kubanduliwa ama itakuwa amejilinda kwa kukubali kupeana majukumu haya?
Niseme hivi kama mdadisi wa mambo ya siasa, nafikiri Sonko ameangalia njia ambaye Gavana Waititu amepitia na ameona ya kwamba, na kulikuwa na mkono wa serikali, tusidanganyane, katika impeachment ya Gavana Waititu kulikuwa na mkono wa serikali. Ukiangalia jinsi ambavyo mambo yalitekelezwa, ule mswada kupitishwa na Senate usiku, spika wa Senate kupeleka mswada, I mean gazettement, judiciary kushirikiana kuenda kufanya swearing in, ilikuwa imekuwa coordinated na serikali inaonekana pale. Sasa Sonko labda ameangalia na kuona ya kwamba jinsi ambavyo naweza jilinda ni kunegotiate, kwa sababu kila mkataba ama agreement inakuwa na kitu tunaita consideration. Lazima kila party inapata jambo fulani. Sasa swali ni je, Sonko alipata nini katika hii consideration? Kulingana na udadisi wangu, labda ameenda amenegotiate, amesema tafadhali mniwache msifanye impeachment kwa sababu kuna aibu sana nikipitia impeachment. Ukumbuke ukishakuwa impeached hata huwezi simama tena kwa ofisi nyingine ya siasa. Kwa hivyo labda amejilinda na serikali itaenda polepole kuhakikisha kwamba yeye hatakuwa impeached. Lakini kulingana na jinsi ambavyo inapaswa kuwa sasa, County Assembly ya Nairobi iko na nguvu zaidi na iko na reason zaidi ya kumuimpeach. Kwa sababu gani? Alipewa mamlaka na watu wa Nairobi kutekeleza majukumu fulani. Amesema yeye mwenyewe siwezi yatekeleza na ameyapeana. Hilo ni reason ya kutosha ya kusema ya kwamba wewe umeshindwa na kazi, enda nyumbani. Kwa hivyo ingekuwa na nguvu zaidi, lakini politically sioni likifanyika kwa sababu inaweza kuwa consideration ndio alijilinda sana kwenda kujitetea asikuwe impeached.
Naam, hebu sasa tuelekee tuweze kuungana naye Elphas Lagat ambaye yuko na kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nairobi George Thuo ili aweze kutupatia mengi zaidi kuhusiana na matukio haya. Lagat.
Na Mashirima, hujambo? Bila shaka kufuatia uamuzi wa Gavana Mike Sonko kukabidhi baadhi ya kazi ambayo serikali ya kaunti ya Nairobi ilikuwa inasimamia hapo jana, kumetokea tu na hisia mseto iwapo bunge la kaunti ya Nairobi itaendeleza kazi yake, na vile vile baadhi tu ya maswali ambayo bila shaka Wakenya wanajiuliza ni iwapo Gavana Sonko ataendeleza kazi yake na iwapo atakuwa na huo wadhifa wa kuwa gavana wa Nairobi. Bila shaka tumeweza tu kuzungumza na baadhi ya viongozi na tupo hapa katika ofisi ya kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nairobi, Bwana Charles Thuo, kutuelezea tu hisia zake, na nakumbuka kwamba kuna mswada ambao umewasilishwa bungeni kumng'atua Sonko mamlakani, ila tu uamuzi wake wa jana kukabidhi baadhi ya kazi kwa serikali kuu imezua tu hisia mseto. Nakumbuka kwamba ile article 187 ya katiba inayosema kwamba serikali moja inaweza kabidhi serikali nyingine kazi ama baadhi ya kazi na majukumu ambayo wanafanya iwapo serikali hiyo inaweza fanya kazi hiyo kwa njia inayofaa zaidi. Kwa moja kwa moja tu niruhusu Mashirima niweze kuzungumza na Bwana Thuo kutueleza tu hisia zake haswa kufuatia uamuzi huu wa jana wa Gavana Sonko kukabidhiana majukumu kama vile afya na vile vile kazi ya umma, public works. Hisia zako ni gani, bwana kiongozi wa wengi?
Asante sana. Mi nafikiria kwamba kazi hiyo ambayo imefanyika jana ikiwa imefanywa na rais wetu, sisi hatuna kitu ingine, hatuna budi ila ni lazima tuunge mambo hiyo mkono, na ni juu yetu sasa sisi kama county assembly members kujua vile tutaingia kwa hiyo mambo na tusupport hiyo initiative ya president. Hatuna njia ingine na hatuna nia ingine. We do, yeah. Ni lazima tuanze sasa, tupange mikakati Kama viongozi wa county tuone vile tutahusika kwa hiyo maneno na tusupport hiyo initiative ya president. Yeah.
Swali lingine ambayo Wakenya walikuwa nayo, Bwana Thuo, ni kwamba County Assembly itasalia na ile jukumu la oversight kama kwamba katiba inasema kwamba oversight ya County Assembly ni ile ambayo ina oversight executive ambayo Governor Sonko alikuwa anasimamia, lakini sasa unaona kwamba baadhi ya majukumu yamekabidhiwa serikali kuu. Waona kwamba kuna majukumu ambayo nyinyi binafsi kama bunge la kaunti la Nairobi mta oversight.
Yeah, kuna hiyo changamoto, it's a bit of a challenge, kwa sababu na nafikiri tutahave kukaa na hao watu, the other partners now, the national government, na tutengeneze sasa sheria mpya nikifikiria, ama tuone vile tunaweza kustreamline sheria zetu ndio tuweze ku oversight national government. Kwa hakika hatujaweza kuona hata hiyo agreement, hatujajua hiyo kuchukua inamaanisha nini hasa. Sijui, hatujui kama ni wafanyikazi kutoka serikali kuu watakuja hapa ama ni supervisors ama ni the senior people. Tukishaangalia hiyo kitu na tuielewe, when we internalize that document, ndio tutaweza sasa kujua mambo vile itaendelea. Of course sisi kama assembly tuko na hiyo nia ya kuweza kuendeleza kazi yetu ya oversight na representation pamoja na budget making, na ni mambo ambayo sasa itakuwa ni itahitaji mwelekeo mpya kutokana na hiyo kitu, kwa sababu kwa mfano sasa tumeshaanza process ya budget. The CFSP, the County Fiscal Strategy Paper, already iko kwa ground na watu inafanyiwa public participation. Unajua tuko na budget tunafaa kusoma very soon, I mean in the month of June, na sasa ni mambo hiyo yote lazima tujue vile inasema kabisa na vile ita affect running ya mambo katika assembly. Yeah.
Swali la mwisho, Bwana Thuo, utakumbuka kwamba naibu gavana aliweza kung'atuka miaka 2 iliyopita na kwamba kumekuwa na changamoto ya uongozi kuanzia mwaka wa 2018. Tueleze iwapo hali taswira imekuwaje haswa katika City Hall.
City Hall kazi imekuwa inaendelea, ingawaje sio vile tungetaka ama vile watu wangetaka kabisa, lakini hakuna kitu imesimama. Ukweli ni kwamba deputy governor wetu alitoka na tukafuata governor alipeana jina kulingana na advisory ile alipata kwa Supreme Court. Unfortunately jina hiyo pia imesimamishwa na koti. Judge Mumbi Ngugi akasema governor hana nguvu hiyo ya kupeana jina, na sasa jana tumeona governor akisign document on behalf of the county in presence of the president. Sijui kama sasa hiyo itafanya sasa judge review ruling yake ama namna gani. We are still waiting and because it would have been very good kama tungepata deputy speaker, ingeleta stability ingine kwa not deputy speaker but deputy governor, ingetupatia stability kwa county, lakini sasa amesimamishwa na koti, hatuna kitu cha kufanya. Yeah.
Shukran sana Bwana Thuo, ambaye bila shaka ni kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Nairobi. Mashirima, unasikiza tu kwamba hisia ni mseto haswa kutokana na viongozi hao wa kaunti ya Nairobi ambao bila shaka pengine hawajaweza kufahamu haswa ni njia gani haswa itakayofuata baada ya uamuzi huo wa Gavana Sonko, vilevile na serikali kuu kuhakikisha kwamba baadhi ya majukumu ambayo utaona kwamba bajeti itapunguza sana bajeti inayokuja katika kaunti ya Nairobi, bila shaka ikikabidhiwa serikali kuu, vilevile nilivyosema kama afya vilevile na kazi ya umma ambayo bila shaka itakuwa chini ya uongozi wa serikali kuu. Ni baadhi tu haswa wakazi wa Nairobi na vilevile Wakenya wakijiuliza ni njia gani haswa itakayofuata. Utakumbuka kwamba kiongozi wa magavana Wycliffe Oparanya akisema kwamba swala hili limetatiza yale yanayowaniwa haswa na ugatuzi, na bila shaka ni swala tu ambalo bado tunafuatilia kwa karibu, Mashirima, na tutazidi kukujulisha.
Naam, Lagat, kuna swali ambalo tulikuwa tunataka tu kupata jibu kutoka kwa Thuo hapo kuhusiana na kama wiki ijayo ile hoja ya kumbandua Gavana Sonko kama bado inashikiliwa na wawakilishi wa wodi katika kaunti ya Nairobi, hususan baada ya matukio hapo jana. Sijui kama ameondoka ama bado yuko kwenye chumba hicho, uweze kumuuliza swali hilo. Naam, Lagat, kama unanipata, kuna swali moja ambalo wengi wangependa kujua. Je, sasa hoja ya kumbandua Gavana Sonko itaendelea wiki ijayo katika bunge la kaunti ya Nairobi au la?
Kunradhi Mashirima, bila shaka spika wa kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi ametoa hadi Jumatatu ambapo ameelekeza kwamba gavana Sonko aweze kuwasilisha mbele ya bunge la kaunti ya Nairobi kujitetea, lakini nakumbuka kwamba mswada wa kuweza kumng'atua inajadiliwa Jumanne wiki ijayo, na bila shaka tu suala hili zima linategemea iwapo gavana Sonko ataweza kujitetea. Utakumbuka kwamba ana kesi mahakamani ambayo inahusiana na ufisadi ambayo bila shaka pia inaendelea. Ni suala tu zima ambayo inaleta utata haswa katika uongozi wa kaunti ya Nairobi, lakini wakilishi wa wadi wanaendeleza sana harakati hiyo. Tumeweza kuongea na baadhi yao wakisema wako shwari kwamba suala zima la kuweza kumng'atua Sonko itaendelea wiki ijayo, lakini suala zima jinsi ambavyo hii mambo haya yataweza kutokea ni suala tu ambalo tunasubiri kutizama, manake uamuzi wake jana wa kukabidhi baadhi ya majukumu serikali kuu imeweza kubadilisha mambo mengi, haswa ukizingatia kwamba wawakilishi wa wadi walikuwa wamewakilisha mswada huo wa kuweza kumng'atua uongozini.